Mshikamano wetu kati ya viongozi na serikali ya Tanzania na Burundi, lakini kwa ziara hii mmenionyesha kwamba si rafiki, ni mimi ndugu yenu. Kunifikisha hadi kijijini ni kuonyesha kwamba niko nyumbani. Nafurahi sana, nawashukuru sana. Na mnanifikisha kunionyesha kwamba mnaniingiza ndani nyumbani kwenu, kwa sababu mnatupa niseme nini? Mnatupa moyo kwanza. Na zawadi mumetupa ni zawadi mbili kubwa kubwa. Kwanza, hii barabara ya reli inatusaidia sana Burundi. Unajua Burundi hatufiki kwa bahari. Tulikuwa tunasumbuka sana wakati wafanyabiashara wanasafisha biashara yao kutoka bandarini ya Dar es Salaam. Ilikuwa ni shida sana, kama wanamaliza muda mrefu wanalipa faini kubwa. Hiyo ni zawadi kubwa sana kupata na hii shamba hapa, ili biashara yetu ifike hapa haraka, tusilipe faini kubwa. Nafurahi sana, na hii barabara ya reli itatusaidia kufikisha bidhaa mbalimbali Bujumbura bila tatizo, haraka na bila tatizo. Kwa mwanzo tulikuwa tunalipa hela nyingi za transport, lakini sasa hivi tutalipa hela ndogo, na hizo zitakuwa zimeokolewa, zitaenda kwa miradi mingine. Wamekwisha niambia kwamba reli itapata siku moja kufika Gitega. Ni kusema kwamba na vifaa mbalimbali Burundi bei itapunguka. Tunawashukuru sana kwa hiyo, kwa barabara na kwa shamba la kujenga sehemu ya Burundi. Ni kusema kwamba Warundi wanaingia hapa Kibaha. Unajua kwetu mtu akikupa shamba ni kukwambia kwamba unakuwa membership wa family. Na sasa hivi nafurahi sana. Nawashukuru sana kwa upendo mnanionyesha, nawashukuru kwa mapokezi, nawashukuru kwa vyote. Mheshimiwa, sina mengi ya kusema, nasema tu asante. Na najua wamekwisha nituma, mimi nawaona kwa macho wananituma nisalimie Warundi, nawaambia kwamba Watanzania wanapenda Warundi sana. Asanteni.
Mheshimiwa Rais, madhumuni makubwa ya serikali ya kutenga eneo hili ni kwa sababu ya kuondoa msongamano kwenye bandari yetu ya Dar es Salaam ambayo ni bandari kuu inayohudumia nchi mbalimbali ikiwemo na nchi ya Burundi. Mheshimiwa Rais, eneo hili kama tulivyoelezwa lina ukubwa wa takriban hekta 502. Kati ya hekta hizo, hekta 10 zimetengwa kwa ajili ya nchi ya Burundi. Kwa kutumia barabara kutoka bandari ya Dar es Salaam mpaka Vigwaza ni takriban kilomita 90 na kutoka Vigwaza mpaka hapa ni takriban kilomita 15.5, ambayo yote sasa hiyo kutoka Vigwaza, kutoka Dar es Salaam bandarini mpaka Vigwaza tayari pana lami, na kutoka Vigwaza mpaka hapa tayari ujenzi wa lami unaendelea, ambao tutajenga kwa kutumia lami ngumu ili kuhakikisha kwamba barabara ile inadumu kwa muda mrefu na itakuwa na njia nne. Kwa upande mwingine ambao kwenye upande wa reli, bandari hii kavu itaunganishwa kwa reli za aina mbili. Kwanza itaunganishwa kwa kutumia standard gauge, pia kwa kutumia meter gauge. Na tayari kwa hapa tulipo kilomita 1.3 zimejengwa, ambayo imegharimu takriban shilingi milioni 434. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa eneo hili utakapokamilika Utagharimu takriban shilingi bilioni 37.23 ambazo tayari tumeshaanza kufanya kazi na tutaendelea kulimaliza hivi karibuni. Mheshimiwa Rais, ujenzi wa eneo hili utatoa fursa kubwa sana kwa wananchi wa maeneo haya hapa, kwani utatoa fursa hasa kwa wageni, kwa sababu kutakuwa na mambo mengi, kutajengwa nyumba za kisasa, pia nyumba za wageni. Ndugu wananchi wa maeneo ya hapa, naomba nichukue fursa hii kuambia kwamba tumieni fursa ya kuwepo bandari kavu ya hapa. Anzeni kujenga miundombinu ya kisasa, anzeni kujenga nyumba nzuri, nyumba za kuishi na nyumba za wageni, kwa sababu patakuwa na biashara kubwa ambayo tunaamini serikali imefanya hivyo ili nyinyi muweze kufaidika. La mwisho, ndugu wananchi ambao mtapata fursa ya kufanya kazi kwenye eneo hili, naomba muadilifu. Naomba tushirikiane na mkandarasi ili tuhakikishe kwamba mkandarasi anafanya kazi yake haraka ili kuhakikisha kwamba miundombinu hii sasa inamalizika haraka ili sasa iweze kutumika kwa sisi wenyewe Tanzania kuhifadhia makasha hapa na nchi za Burundi na sehemu nyingine, ili makasha sasa yaweze kuhamishiwa hapa ili kuondoa msongamano kwenye bandari ya Dar es Salaam.